Mambo vipi mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu. Kama ilivyo kawaida yetu, wana Jungu Kuu tunakutana hapa kila Jumamosi, tunazungumza mambo mazuri kabisa ambayo yanakuwa yanatuhusu sisi pamoja na wewe unayetufuatilia, kwa sababu sisi ni ndugu, tunaamini, na ndio maana tunakwambia ukweli siku zote. Unaambiwa anayekwambia ukweli basi ujue anakupenda.
Sana.
Ukweli tuambiane na udugu wetu unabaki pale pale.
Pale pale.
Shukrani sana kwa kutuchagua, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni ITV Super Brand Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Hatia Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani Machinga. Mimi mwenyewe pia fundi, lakini niko naye Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tutakuwa na wewe mpaka mwisho kabisa, tunayazungumza ya kwetu yanayotuhusu hapa. Lakini mimi namshukuru sana Kiskuna pale Magomeni Kagera, amenifanya ning'are, amenifanya nipendeze. Na wewe pia kama utataka kitambaa cha aina yoyote, karibu sana kwa Kiskuna pale Magomeni Kagera, uweze kujichagulia cha aina ambayo utapenda ili uweze kushona na wewe pia udamsh. Kama ilivyo kawaida yetu, lazima tuwe na jambo ambalo tunaliweka mezani, tunalizungumza, tunalijadili kiroho safi kabisa, tunazungumza kiuzuri, tunazungumza kiroho safi, sio kwa ubaya, hatumkusudii mtu, hatumtaji mtu jina, lakini tukisema wewe mwenyewe unajijua ndani ya nafsi yako, hili leo limenigusa. Kwa hiyo likikugusa sasa una hiari kurekebisha, kuweka sawa, mambo yaende vizuri, kwa sababu bahati nzuri tunayoyaongea tunakuwa tunayaongea kwa faida yako wewe unayetufuatilia, lakini na sisi hapa pia tunajifunza. Mimi naweza leo nikaleta jambo hapo, kumbe Bwana Haji linamgusa moja kwa moja, lakini Bwana Haji anaweza akaleta jambo likanigusa mimi moja kwa moja. Lakini ndio maisha, kila siku tunajifunza, kila siku tunakutana na mambo mapya, yale yaliyokuwa mazuri tunayachukua, tunaenda nayo, yale mabaya tunayaacha, maisha yanasonga mbele. Sasa leo Bwana Haji, leo tunalolizungumza linakuhusu wewe na mkeo nyumbani, linanihusu mimi na mwenzangu nyumbani, lakini na wewe unayetutazama na mwenzio hapo nyumbani.
Aha. Ndio.
Wale ambao wapo kwenye ndoa mpya mpya kidogo linaweza likawa waliwahusu. Mambo hayajapamba moto.
Bado hajapamba moto, hajaja yale mazoea yale.
Lakini leo tunazungumza na wale watu ambao wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, au inawezekana wapo kwenye ndoa, au wapo kwenye sogea tuishi, maana mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa sawa.
Mpa kwenye sogea tuishi sasa hivi kuna baadhi ya watu ndoa ni upendo, yanaanza umetamani, ukafata, ukazungumza, mapenzi yakaja, ikafika ndoa, manake kuna upendo mule ndani. Lakini leo tunazungumza baadhi ya watu, Bwana Haji, hivi tunavyozungumza, yale mapenzi, upendo, mahaba kwenye ndoa hakuna.
Sawa sawa.
Sio kama hawapendani, wanapendana, ndio maana bado wako pamoja.
Sana.
Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mume wangu, huyu ndo mpenzi wangu, huyu ndo mwenzangu, lakini mahaba hakuna, haswa kwa vitendo. Leo baadhi ya ndoa, Bwana Haji, aliyobaki ni majukumu. Zamani ndio maana nilisema ndoa mpya mpya, ndoa changa changa haziwahusu. Kwa sababu gani? Leo sasa hivi inawezekana mtu yupo kazini, halo mume wangu, vipi, umekula? Ah, basi fanya ule. Au halo mume wangu, narudi saa ngapi? Watu wanatamaniana urudi mapema na nini, kujaliana hali.
Bado iko bado ile 7 ya 14.
Lakini hichi ninachokisema leo Bwana Haji, wewe inawezekana tangu asubuhi umetoka nyumbani mpaka hivi tunavyofanya hichi kipindi utarudi nyumbani, si wewe kumuuliza mkeo nyumbani umeshindaje, wala si mkeo kukuuliza wewe Bwana Haji uko kazini unaendeleaje. Halafu mnaona sawa tu, yani hakuna kitu kilichopungua. Vinginevyo ukipiga simu basi ujue kuna ujumbe unataka umpatie. Halo, sasa kuna fundi hapo atakuja, mifuko ya simenti ataleta mingapi? Sawa sawa sawa. Au yeye akikupigia simu, halo baba mwenye nyumba alikuja hapa. Yaani akikupigia kuna jambo maalum, wewe ukimpigia kuna jambo maalum. Bila shaka umenielewa vizuri sana Bwana Haji, uwanja wako karibu.
Nimekuelewa. Asante sana Bi Hatia binti Omar, mtazamaji wetu wa Jungu Kuu. Kama alivyosema mwenzangu Bi Hatia hapa. Leo kanigusa hata mie.
Ndio.
Maanake msiseme sie tunakuguseni nyie tu. Si tupo katika kuelimisha jamii. Na sisi vile vile wanadamu tuna wenzetu, mada nyingine na sisi wenyewe vile tunazo. Pengine na sisi tujirekebishe na hayo, nanyi tunawaambia pia mjirekebishe. Mapenzi, mahaba yamepungua ndani ya majumba, yamebaki mazoea. Wewe ukitoka unaelekeza tu yule mke wangu, na wewe ukitoka anaelekeza yule mume wangu, lakini yale mapenzi ya kutambua na hali, ya kujuana shida zenu, ya kujuliana hamu zenu hakuna. Mtu toka asubuhi kumekucha mpaka jua linazama, wazee wa zamani sema jogoo linarudi ndani. Magharibi tena ile. Bi Hatia, hujamuuliza mwenzio umeshindaje, uhali gani bibie, vipi hapo watoto hawajambo, na wewe unajionaje? Hakuna. Asubuhi ukitoka kazi yako wewe moja tu, kumwambia nimeweka pale juu ya meza. Umeweka pale juu ya meza nini?
Kodi ya meza.
Kodi ya meza ndio nimeweka pale juu ya meza, ndio umesema na mkeo, umuulizi umeamkaje, bibie hali yako, japo mmelala kitanda kimoja, ni wajibu kumuuliza mkeo umeamkaje, lakini wewe unamwambia nimeweka juu ya meza.
Eh. Mm. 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 Mm.
Na yeye imezidi anakuambia oh, leo unajua kuna kitu fulani, Bi Mwajuma alikuja, kuna jambo fulani, yamekwisha.
Mm.
Sio mume wangu umeamkaje. Imefika hatua mtu anarudi mumewe kazini, anashindwa kumuuliza hali za kutwa bwana, za kutwa mme wangu. Yeye tena kakaa kukusu, na mume akipiga hodi aulizi, haya mke wangu umeshindaje?
Mm.
Hakuna. Mapenzi yanapotea ndani ya majumba, mapenzi ya mahaba yanapotea ndani ya majumba, sio tulipotokea. Muulize mkeo hali, muulize mumeo hali, muulize mkeo leo unatamani nikuletee zawadi gani?
Mm.
Hata kama kapika wali na maharage, kapika pilau, lakini kipo kingine cha pembeni anachotamani.
Jamani. Mm.
Muulize mkeo, umetamani nini mke wangu? Atakwambia mishkaki pale kwa mzee wa kona, nunua mitano sita, mpelekee na pilipili yake.
Mambo muru muru.
Lakini hata wewe muulize, na yeye vivyo anaweza tamani akuulize, mume wangu umetamani nini? Ah, kwani umepika nini leo? Nimepika wali na maharage ya nazi. Ah, basi tengenezee na kimchicha kidogo pembeni.
Umeona maneno.
Ndiyo mahaba, hamuulizani, hamujuliani hali hii mpaka lini?
Na hapo Bwana Haji umegusia kodi ya meza kwanza tuanzie. Lakini kwenye kodi ya meza wewe umemzungumzia mwanaume tu, akiinuka anamwambia mkeo nimeacha kodi ya meza hapo. Kuna wengine nafikia hatua Bwana Haji anaamka ule bwana anaenda mwenyewe bafuni anaoga. Bibi anaukuruza pale. Amelala fofofo. Bwana anaamka mwenyewe anaenda bafuni anaoga, anamaliza, anakuja, anavaa, anatoa hiyo hela yake anaiweka mezani, tim anaondoka. Yule bibi naye akiamka sasa, cha kwanza kuangalia kwenye meza kimeachwa nini? Naam, aikute hela ndogo. Ndio tena atakumbuka kama huyu bwana nimpigie simu. Halo, akipokea tu. Sasa bwana kama wewe 5,000 mimi ndo nitaifanyia nini? Yaani hakuna kabisa amsha amsha ya mahaba, ni inazungumziwa kodi tu ya mezani.
Hakuna. Na laiti mngekuwa watu wenye kuambizana, hata kama nabaki shilingi 2000 mngekuwa mshakubaliana ndani.
Mm.
Bwana mie leo sina, na 2000 basi sawa, nitafanya maarifa au naenda nitatuma.
Ndio.
Unajua Bihatia, ukitaka kujua hapo mtazamaji wetu unaotazama saizi Jungu Kuu, tukwambie, ukitaka kujua mahaba yamepungua ndani ya majumba, sasa hivi unaweza kumuona mwanamke akitoka asubuhi anaenda dukani kavaa kiatu kimemzidi kimo, ujue yeye sendozi ya mumewe.
Mm. Mm.
Ukimwona na fulana ya mumewe au shati kubwa la mumewe atalivaa ataenda kuchotea maji nyumba ya tatu.
Au mshati mkubwa.
Lakini mbona nyie wanawake sasa hivi hamtoi upande wa kanga na kitenge kuwekea waume zenu vya kuendea bafuni kuogea?
Sio navaa taulo utaambiwa Bwana Haji.
Ilivyo kwenye mahaba, mwanamume atavaa upande wa kanga, taulo juu. Tumuone naye atoka barazani au tumkute uani anapiga mswaki chwa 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 na kanga mkewe kiunoni au na kitenge cha mkewe. Lazima umwekee mumeo upande wa kitenge au upande wa kanga. Siku hizi hakuna. Ndio hivi mnapunguza yale mahaba. Mpe nguo yako moja mumeo naye avae, na wewe ujisikie aonekane yule mume wa fulani kweli ana mke. Akitoka na mswaki asubuhi anapiga wa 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 wa, ana kitaulo na kikanga cha mkewe.
Hayo ndo mahaba.
Mapenzi tukipendana daima hatutoachana.
Haye maneno
Kanga imeandikwa hivi ati mapenzi tukipendana daima hatutoachana. Uona mwachana taulo tu,
atajuaje kama goma la watu?
hata watu watajuaje?
Kama
Mtu anatoka anaenda nyumba ya pili, nyumba zetu zenyewe hizi hazina ua. Hali yako mzee, salama, ujambo? Hamjui kama mume yule wa mtu.
akiona kanga
Alama ya mume upande wa kanga.
jamani tumesikia.
Akiona kanga atamuogopa mumeo, basi hali umuulizi, hata kumwekea upande wa kanga au wa kitenge wa kuvaa hakuna. Mahaba yamepotea. Sasa tunawaambia nyinyi watazamaji hapo mlipo hapo, anayetutazama saa hizi, kila mmoja aangalia Jungu Kuu, hebu achukue simu hapo alipo, ampigie mumewe au mume ampigie mkewe, amwambie I love you, alafu aone atapewa majibu gani siku ya leo.
Ndio. Ukisikia kitchen party bila vyombo ndio hii Bwana Haji anatupa leo.
Manake haina mazoea, haina mazoea.
Anakwambia mpe mumeo upande wa kanga, mpe mumeo upande wa kitenge avae, inakuwa kama ulinzi ile. Mtu akimuona tu ulinzi shirikishi.
Ulinzi shirikishi.
Mtu akimuona tu kavaa kitenge najua ana mwenyewe.
Ana mwenyewe.
Akimuona tu amevaa kanga najua ana mwenyewe. Kama wewe unavyovaa mshati mkubwa mumeo unaenda kununulia mafuta taa dukani. Ndio hivyo hivyo fanya na kwa mumeo. Haya ni mahaba, ni mapenzi ambayo kusema ukweli yanaleta raha ndani ya nyumba.
Sana.
Tumezungumzia kodi ya meza hapa, watu wanajali kodi. Tuone akipiga simu tu na mwanaume kule anajua hii simu inaita huyu, analalamika hela ndogo ile. Mwingine hapokei. Au akipokea wanagombana kidogo yanaisha.
Wakati mne anashtuka Biatie, anasema kuna nini, msiba?
Au Au kama ndo anamjua anajua tu huyo kashaamka kaona hela ndogo ile.
Kuna shida gani huko? Basi simu haipigwi ya mume na mke mpaka kwa shida.
Mpaka kuwe kuna shida. Lakini pia tumezungumzia hapa swala la salamu. Mtu anaamka asubuhi hata kumwambia mke wake habari za asubuhi au mume wake habari za asubuhi. Zamani nilikuwa nasikia mpaka wanamke na shikamoo mume wangu. Lakini hakuna huko, yaani hakuna tele salamu. Maana salamu si ni kujuliana hali.
Sana.
Basi wakati mwingine mwanamke amekaa kitako kama yuko na mashoga zake, wanasukana, sijui wanafanya nini, mzee anarudi kule na mfuko wake, bibi yule katulia tuli. Tena wakati mwingine mtu anaambia mume huyu anarudi, hata achana naye bwana, atakuja. Akiwa anapita kama ndo chumbani anampisha hivi.
Apite, atambuke.
Anampisha bwana tena anaruka na fuko lake.
Wanasema ile, wanasema atambuke, amtambuke apite.
Anamtambuka ndio Bwana ashapita na fuko lake ameingia ndani, yeye anaendelea na shughuli zake alizokuwa anazifanya, kama ni kusuka, kama ni kufanya nini, kama ni story tu zinaendelea mpaka watu wanamwambia mumeo nenda basi.
Huyo
Ai, kwani ana shida huyo? Hana neno.
tabia hiyo bihatia. Kuna mwanamke mmoja siku moja alikosa cha mahaba.
Cha mahaba kinini?
Na we mtazamaji wetu tukwambie, mume karudi ana kimfuko, we unainama atambuke apite mlangoni, kumbe ule mfuko yule mume bwana kaja na vichipsi, kuku alhasiri kajaza, kasema leo nimpeleke mke wangu. Yule bwana alipopita na ule mfuko kaingia ndani ya kupokewa, akukata dakika 5, karudi kaenda kutafuta jalala mwa.
Kamwaga jamani, hasira.
Sasa yule mwanamke aenda kutafuta, kwani imebaki kitu gani? Kaenda anaenda jalalani, anamkuta paka katulia, anafanya mambo yake.
Anafanya yake.
Sharti mwanamke upokee mfuko arudi nao mumeo.
Ndio.
Ukiupokea wewe lazima uufunue, wewe si ndio mke?
Haswa.
Mtoto ndo anakatazwa kufunua mzigo aliyepokea kwa mzazi wake, sio mke. Mke funua ujue nini. Kama umeletewa kanga ya Mombasa, kama umeletewa kitambaa kutoka kwa Kisukuna uvae, utakosa mzigo, utalala vile vile.
Tena.
Kaingia nao mwenyewe ndani, kauweka, kaufunika, asubuhi anaweka kwa pani, atoka nao. Sasa shauri yako, wanauliza hali barabarani hao. Bwana we hali gani? Bwana Haji hali gani? Na mimi nakiacha kifuko hapo hapo mbu. Si kama daladala nimelipa nauli tu.
Jamani jamani.
Si nimeulizwa hali na uacha mfuko. Wewe umekataa kuniuliza hali biatia.
Ndo zawadi hiyo shemeji.
Ni mfuko nimeingia nao ndani umeshindwa kuupokea. Umeshindwa kuniuliza hali yangu nimeshindaje? Asubuhi naamka naondoka na mfuko wangu.
Na mimi hata sikuulizi kimfuko kina nini.
Na uniulize, unajua mzigo wa kazini ule nimekuja nao naamka nao. Uniform ya kazi. Wewe sema uniform ya kazi. Nafika pembeni nakutana na mtu, babu Haji, na bibi, hali yako salama, ujambo? Wallahi nimetamani kukuletea zawadi leo. Shika bihati ya binti Umar.
Na sio kama umenipa unanipenda sana, umenipa kwa sababu umeona kule ulikopeleka hujathaminiwa.
Sijathaminiwa.
Umeona maneno hayo eh?
Pokeeni mizigo. Nyinyi saa hizi mnaotazama jungu kuu, pokeeni mizigo ya waume zenu, zingine zawadi zenu. Rudisheni mahaba ndani ya majumba yenu.
Mwingine kaleta samaki, bwana Haji, samaki atakaa pale kwenye ule mfuko mpaka anaharibikia pale pale. Au mpaka baba anamwambia watoto, mwambieni mama yenu aje aangalie mfuko. Mtoto tena ndo akamuite mama, mama ndo anaingia ndani kwa kuitwa wito maalum, bibi kama wewe.
Yuko bwana mmoja alimwacha mkewe Bagamoyo kule. Alimwacha mkewe kisa samaki.
Samaki kafanya?
Umenikumbusha biati ya raha ya samaki unaporudi na kitoweo kutoka pwani, ukifika mke akupokee. Na wewe unayotutazama saizi utusikilize, upokee.
Ndio.
Ukipokea ule samaki anaongea leo, sharti umchukue ukaanze kumpaa. Na samaki alokuja leo ndio unamwandalia mumeo, sio unamwandalia wajana. Mzee anakula yule anayekuja leo kutoka pwani. Sasa wewe yule anayekuja leo unamtazama tu, umekaa naye, umchukui kae kwa juu ya kalo, hata kumpa nimpae mwenyewe. Basi alichezea talaka pa pa pa, moja yako, mbili za ndugu zako, tatu ya rafiki zako.
Si mke wangu. Jamani, hilo ndio tunalizungumza leo. Leo tunazungumzia mambo ya ndoa, mambo ya mahaba, na si kwa wanawake tu, kikeni na kiumeni. Wanaume mna show zenu, wanawake tuna show zetu, lakini mwisho wa siku zote zinafanya mambo yanakuwa mazito ndani ya nyumba, mambo hayawi bambam kama yanavyopaswa kuwepo.
Sana.
Ndoa hazinogi, ndoa zimerara.
Zimelala.
Anafanya ndoa ilale nani? Ni wewe mwenyewe mwenye ndoa. Tunaleta baadhi yetu tuna mazoea. Sasa kwa mazoea kwenye ndoa sio wakati mnaanza ndo mmeoana kila wakati visimu mpaka mwanaume anaona yeye sasa huyu mwanamke amezidi, mbona anapiga simu kupita kiasi. Lakini leo ukipigiwa simu nasema kuna nini tena huyu, nitampigia baadaye, unairudisha mfukoni. Sivyo hivyo. Tunapumzika kidogo, tunarudi, bado tuko na wewe, tunazungumza hapa kiroho safi kabisa, ukweli tunaambiana na udugu wetu unabaki pale pale.
Pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili hapa ni Jungu Kuu. Leo pia tuna jambo zuri ambalo tunalizungumza na jambo letu leo linatuhusu sote kwa pamoja. Maana mimi mwenyewe nina mahusiano yangu ambayo wakati mwingine nasema hata sijui anahusiana na nini. Mimi mwenyewe nina mahusiano yangu, Bwana Haji pia na ndoa yake na mahusiano, na wewe pia unaitufuatilia.
Sana
Lakini je, lengo la mahusiano ambalo ni mapenzi, mahaba, yapo au ndo yashaondoka? Kuna baadhi ya watu tunaishi kwa mazoea kwenye ndoa zetu, lakini pia tukumbuke katika hili, tumeyazungumza tu mengi hapa, lakini watoto wanatutazama.
sana.
Mtoto akirudi, mimi nakumbuka kuna kijana nishawahi kumsikia anamwambia mwanamke wake, wewe mwanamke mkorofi, mimi sitakaa nikupige kwa sababu mimi wakati nakuwa sijawahi kumwona babangu akimpiga mamangu. Kwa hiyo ina maana huyu kijana alijifunza kutoka kwa baba yake jambo zuri. Kwa hiyo hata haya pia ambayo tunayafanya pia vijana wetu, watoto wetu wanajifunza.
Sawa sawa.
Watoto wanajua kumbe na mimi nikiwa na mke wangu, nikirudi niwe namletea vizawadi. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike naye anajifunza kumbe mimi nikiwa na mume wangu, akiwa anarudi natakiwa niinuke nikampokee.
Sawa sawa. Mpokee.
Anajifunza heshima pia kwa mume wake, heshima kwa mke wake na kadhalika. Lakini leo wakina baba wagumu, wakina mama wagumu, wengine mpaka wanapigana mbele za watoto.
Sana. Na hili lipo, mtazamaji wa Jungu Kuu unaotuangalia kwa wakati huu, hili lipo. Yaani hayo mapenzi sasa yamepita, kuto watu kuelewana, kuto watu kushibana, kuto watu kupendana, mpaka mnafikia hatua mnayafanya matendo mbele ya watoto wenu.
Ndio.
Maanake yale mahaba yale mmeyaondoa, sasa mnafanya, baba unamkata kibao mama, watoto wanaona. Mama unamjibu jibu zito baba, mtoto anasikia. Haya si mambo mazuri kwenye mapenzi na ndani ya majumba na wanandoa, haya si mambo mazuri. Hata nyie msioana, mlioishi kwa makubaliano yenu, tunawajali vile vile, kaeni kwa mapenzi. Leo wewe unampiga kibao mama mbele ya mwanawe, unamjengea nini?
Picha mbaya.
Unawafunza nini watoto? We leo unamjibu mumeo majibu mazito mbele ya watoto, unawafunza nini watoto? Na wao wamdharau baba yao eh?
Sio lengo.
Kwani si mna sehemu nyie mnakaa usiku peke yenu?
Kwa nini msiyaseme yakaishi?
Kwa nini msiyaseme huko kama mmeudhiana eh? Si mkae usiku mwambizane, mume wangu ulioyafanya kadha kadha, unampa faida nani? Na yule mumeo wewe, mume wa mwenzio au jirani yako, unampa faida nani eh? Bahari ya saba umeingia mwenyewe, unaioga mwenyewe, stahimili nayo. Lakini mmezidi wanawake, mnasimama katikati ya ukumbi, mnasimama katikati ya baraza, barabarani, unamtupia maneno mumeo, mtaa mzima unausikia, unakusikia wewe mwanamke unamdharau mumeo. Lakini wewe mwanamume nao unamchukua mkeo, utasema unapigana mieleka, unampiga vifuti hadharani, unampiga ngumi hadharani, nyumba unaoishi naye huna.
Ndio hilo.
Kwa nini unamdhalilisha mbele za watu kumpiga barabarani?
Ndio hilo nitaka niseme hilo, sio tu mbele za watoto, wakati mwingine mbele za watu wengine, kama ndio nyumba ina wapangaji, wakiamua kupigana hapo uwanjani, watu wanaangalia sinema tu. Tena wakati mwingine wanasema tu hawa leo huyo mpita mwezi mzima hawajapigana, eh?
Empire au New Chox, jumba la sinema limezaliwa kwenye mtaa tena.
Wanaangalia ndio. Ni nyinyi tu kila siku.
Tunamwona Bruce Lee.
Lakini hao mapenzi yanakuwa yameisha bwana. Haituongee tu twende mbele, turudi nyuma, au kunakuwa mapenzi yameisha. Kwa sababu usiniambie walioana wakakaa mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili, mwaka wa tatu wanawasiliana vizuri, mahaba yapo, baadaye haya mahaba yanaenda wapi? Au yanakuwa mapenzi yameisha tena.
Manake hii mimi biatia sijui nisemeje, sijui mapenzi yameisha. Sasa kama yameisha, mbona baada ya kupiga yule akichukua akienda kwao anarudi, unisamehe, nimekosa, mimi siwezi kuishi bila ya wewe, mie ninakwambia biatia wewe unione vipi mie ye kilio shu.
Yanalia sa.
Cha kazi gani hizo kilio shu? Unatutilia uchulo kwenye nyumba zetu. Mie kikao cha namna hiyo sikitaki.
Ukai.
Unakuja kulitia uchulo ndani ya nyumba yangu, unalia kisa biatia. Kama wewe kweli unampenda biatia, wewe umempigia nini?
Msoka mkasikilizana mkaelewana.
Lakini haya yote yanatokamana na haya tunayoyasema saizi kwenye Jungu Kuu, baada ya kuondoa yale mahaba kidogo kidogo.
Kuyaleta mazoea.
Hata mti ukiupanda kwenye nyumba yako, kila siku kazi yako kuutoa magome, ule mti utakufa.
Ndio.
Kila siku kazi yako kuuchimba dawa ya mizizi, huo mti utakufa. We mti umwagilie maji unawiri. Sasa we kila siku unayaondoa yale mapenzi madogo madogo baina yako wewe na mkeo, ndio matokeo yako unamkata kibao mbele za watu, unamjibu mumeo mbele za watu, kwa sababu yale mapenzi mnayaondoa.
Sasa Bwana Haji, ukiachana na hilo pia kuna hili jambo zamani, au kama ndo mapenzi yalikuwa yanaanza anza moto moto, leo mume wangu anarudi ananiambia, mke wangu mimi kesho nitasafiri naenda kikazi wiki mbili nzima. Mie sina raha tena hapo mume wangu. Wiki mbili nitafanyaje mie? Nitaishije mie?
Unawaza.
Jamani nawaza, natamani kusiche huyu bwana aondoke.
Au niingie ndani ya begi tuondoke wote.
Au nende naye, na ndo haiwezekani naenda kikazi. Basi ataenda hizo wiki mbili, asubuhi simu, mchana simu, jioni simu. Basi ili mradi hasi ya mtindo mmoja, yote yanakuwa mahaba. Naam, Haji Kibwana na mkewe. Kwanza bwana hama wewe ukitaka kusafiri yule bibi anasema alhamdulillahi rabbil alamina, nipumzishe roho yangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bora wende. Bora wende.
Ndio.
Na hata stesheni kupanda treni usindikizwe.
Au akusindikize nani?
Basi nini stesheni mbali kupelekwa kwenye kupanda treni? Stendi ya basi tu upelekwe.
Hupelekwi babu kama wewe.
Kikoba chako unatoka nacho mwenyewe umekiweka begani, kibegi chako ngaru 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 ngaru
Sana sana umpata msamaria mwema mtoto wako.
ngaru. Ndo kakusindikiza. Lakini zamani unarudi unashuka stendi na mzigo wako mpaka unaingia nao mlangoni. Hupokewi. Lakini kwenye mahaba unapiga simu, niko ndani ya basi hapa ndo narudi. Kama uko kuta Ubungo utawakuta hata stendi ya basi ya mtaani anakusubiri, ndio kwenye daladala ile anashuka anakupokea.
Hivi.
Hayo bila tio ulosema kweli. Mahaba yamepungua. Mtu anakuaga mumeo, mwanandani wako anakuaga anasafiri, wewe unasema haya, unarudi lini? Anataka wiki moja. Kwa nini usikae hata mwezi huko, mambo yako kazidi kuweka sawa? Basi ukijaliwa wewe hata mwaka nenda.
Ah, hatari.
Mtu mke anaaga, eti mke anaaga, mume wangu mimi nikijaliwa kesho naenda kwa mama kumtazama. Haya wewe kaa hata wiki moja.
Upumzike pumzike.
Mke unamwambia kaa hata wiki moja.
Apumzike anabeba mizigo gani?
Mke unamlia nishani bwana. Mke unamlia nishani, kaondoka leo, kakuaga leo, kaondoka kaenda kwa mamake, hata kama Fukayosi, kafika leo Fukayosi. Jioni unapiga simu, halo, za saa hizi bihati yeye. Haya, unarudi lini? Wakati mliagana.
Ndo kwanza nimefika.
Sasa tumeagana mume wangu nalala leo, kesho na unaambia narudi lini? Fanya urudi tena huko, manake mimi huko nasielewi mambo yenyewe hapa, naona nyumba nini, fanya urudi.
Au utasikia mara ukipigwa simu, kwani pasi iko wapi? Unaelekezwa pasi iko pale kwenye nani haya. Dakika mbili simu, halo. Sasa hapa nishakoroga unga, hapa nasongaje ugali? Kila kitu anajifanya haelewi, muongo, mimi si mwenziwe.
Ishuka mwisho uliitandika siku gani sikulondoka?
Basi tu heka heka.
Maana nibadilishe heka heka tu za kukuita ili wewe urudi. Maana kama kishada ile kamba ile anakivuta vizuri kile kishada kisije kikatali jojo.
Lakini bwana Haji, wanaume sasa hivi wengine, baadhi sio wote, ule mke wake ndo kaenda kujifungua huko, si kwa mama mkwe wake au kwa mama yake mzazi. Naam, muda umefika, mama mtoto anataka kurudi nyumbani, baba hataki.
Bado kwanza
Kila akiambiwa atume nauli, nauli sijapata, nauli sina, nauli sijapata, mpaka mama mtoto anasema hata tenda kupambana huko huko, anatafuta nauli anapopajua mwenyewe. Siku anamkuta pale katua ti, mbona umekuja ghafla? Mbona hujaniambia? Mbona hujasema kama unarudi?
nyumbani kwangu nimekuja ghafla. Kwangu nimekuja ghafla.
Ndio.
Tena kwa show hii we mtazamaji tunakwambia uliopo, kama Mungu kakujalia tayari mwenzetu una dalili ya kesho, kesho kutwa mtondogoo au vive mzaa chema, wanaita mzaa chema. Ukiona namna gani tia nangapo hapo.
Sende popote.
Usende popote.
Mama mkwe akufuate hapo hapo.
Toa nauli mtumie bi mkubwa wako aje hapo hapo kukuangalizia.
Oza.
Weka nanga. Sio kila meli inasafiri, nyingine inakuwa pantoni inavusha ng'ambo kwenda ng'ambo tu. Sijifanye wewe meli unaitafuta Kanada, yatakufika.
Basi hilo bwana ndo la leo tumelizungumza hapa. Una la kumalizia Bwana Haji kabla tujafunga?
La kumalizia tunasema kwamba ndani ya jungu kuu leo hapo ulipo, tunarudia tena kukwambia chati na mumeo, chati na mpenzio, piga simu mwambie I love you, uone majibu gani, atapata mshtuko au atafurahi, maana umeondoa mazoea.
Ndio. Haswa. Ndio.
Kama una muda mrefu hujampigia simu mumeo na kumwambia I love you, leo mpigie mwambie I love you, uone majibu gani atakupa. Turudishe mapenzi, turudishe mahaba, nyumba kupendana.
Asante. Hivyo hivyo nyumba ikiwa na mapenzi, mnapendana, mnaelewana, inakuwa raha. Hata malaika wazuri wanakuwepo pale, hata riziki inaingia kwa uzuri.
Sana sana sana.
Mke hata ukimpa kidogo anashukuru. Hayo mambo ya kupigana simu kuchambana, mbona umeacha hela ndogo, yanakuwa hayapo. Na kwa taarifa yako bi mkubwa, wewe tangu asubuhi Lukwili mumeo kainuka, anaenda kazini, anaibeba migunia ya viazi kule Kariakoo, yuko hoi taabani, hakuna hata kumuuliza unaendeleaje, atapatikana huko huko. Ukijifanya wewe uko biza, kuna watu nafasi wanazo. Ukijifanya wewe hutumi message, huna vocha, kuna wakati wenzio wamejiunga, watamtumia message, watamuuliza hali, watamwambia pole, watampokea mpaka hivyo vizigo ambavyo wewe upokei.
Hatukutishi, tunakwambia ukweli, lakini sababu huo ndio uhalisia. Lakini na wewe pia mwanaume ambaye humjali hali mkeo, kuna watu wako pale sokoni kazi yao tu kusalimia salamu alaikum kila mwanamke anayepita. Watu tunaitikia wa alaikum salam. Hujawahi kuniuliza naendeleaje na hali yako. Hujawahi kuniambia umependeza. Hujawahi kuniambia lolote ya kunishtua moyo wangu. Leo muuza nyama buchani ananiambia Bihati umependeza. Sijamjibu bado, asante baba. Hatukutishi, tunakwambia ukweli. Tumemaliza. Mimi naitwa Hati ya Omar, mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Niko naye Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Africa ya Mashariki.
Afrika Mashariki.
Kwa heri kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.